Hapa si hifadhi ya Serengeti wala Mikumi. Ni bustani ndogo ya wanyama pori ya Kassa nje kidogo ya jiji la Mwanza.
Kuna wanyama ambao wako losing kama hawa ambao ni friendly animals, wakiwemo twiga, pundamilia, pofu, akina simba, na tuna wanyama wengine kama fisi, hyenas, tuna mamba pia.
Si mali ya serikali, la hasha, ni bustani ya mfugaji Albert Kassa.
Lakini kikubwa sana ni ile tunatoa elimu kwa shule na vikundi mbalimbali vya watu, hasa kuhusu utunzaji wa wanyamapori.
Anasema bustani ya wanyamapori si tu ni utalii, bali ni tiba maridhawa ya afya ya akili.
Akija kuangalia wanyama, anapokuwa anapata ile elimu ya wanyama, hata kama alikuwa na stress, stress inafanya nini? Inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kila anachokiona kinafuta zile memory mbaya ndani yake.
Naam, ni chimbo la wananzengo wenye kiu ya kubarizi na wanyama.
Kinachonivutia zaidi ni kuwaona hawa wanyama. Kwa mfano, kuna simba, kuna twiga, kuna nyani. Yaani unapokuja kuwaona unafurahia, wakati mwingine unajifunza kuona jinsi wanavyokuwa wapole na wanavyokuwa karibu na binadamu.
Acha wanaokuja hapa kutalii. Zipo shule zimeifanya bustani darasa la watoto.
Tunajifunza mazingira na viumbe hai. Kwa hiyo tunapowafundisha watoto kuhusu wanyama wa porini au kwa lugha ya kigeni wild animals, wengi tunawapata pale.
Ni fahari kwa watoto wenye kutii kiu ya kufahamu vyema wanyama.
Nimeona wanyama wengi wa porini, nimeona aina mbalimbali za nyoka. Kwa hiyo ndio hivyo vitu hivyo nifurahisha.
Sababu nilimwona simba, sasa nilikuwa naangalia kwenye TV, sasa nilikuwa natamani nimuone, nikamuona, nikaona na watoto wao na ni mtoto wao nikamshika.
Swali la kujiuliza hapa ni usalama wa wageni na kinga dhidi ya magonjwa ya wanyama.
Kwa wale wanyama ambao ni wakali, tumeweka kwenye keji. Kuna wamewekwa kwenye eneo ambalo hawezi kutoka kuweza kuzuru watu. Lakini kingine ambacho tunakifanya, tuna kwamba mnyama akionekana na dalili yote, tunatoa damu, tunaenda kupima viasi, tunajua kuna shida gani, basi anatibiwa.
Mambo haya tulizoea kuyaona huko katika hifadhi kubwa kama Serengeti na hifadhi nyinginezo, lakini sasa hivi unaipata hapa hapa katika jiji letu hili hili la Mwanza. Kutoka hapa katika bustani hii ya wanyama, naitwa Innocent Alois wa Azam News.